Tukapatia ubingwa.
Lakini hii ni mechi ya kwanza akiwa nyumbani.
Babu, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani.
Wali wa kushiba Kwa hiyo Dumbia sio wali wa
unaonekana kwenye sahani. Dumbia sio mchezaji mbaya kihivyo, lakini ana quality za kucheza Simba. Simba hii tunayohitaji sisi na angalia sisi hapa wote tuna misimu mingapi? Hatuna ubingwa, lakini cheki tulivyojaza full house.
Lakini kaka, mpira unabadilika.
Lakini tunatoka na maumivu. Yaani mechi ya kirafiki tunashindwa kushangilia. Haya, kocha anacheza na force number 9. Mpanzu sio namba 9. Mpanzu ni winga. Niliwahi kuzungumza kwamba waache kusajili mawinga. Simba inasajili mawinga kila siku, lakini namba 9. Haya, Dumbia huyo tunayemtegemea akaumia. Nani namba 9 pale?
Yupo Selemani Mwalimu.
Selemani Mwalimu mwaka jana tulikuwa naye, hatukuwa naye.
Ametambulishwa.
Mwaka jana tulikuwa naye.
Mambo yanabadilika.
Mwaka jana tulikuwa naye, tulikuwa naye.
Wanasema usimkatie.
Bana, tuache falsafa za kizamani, watusajilie wachezaji wenye quality. Simba ni timu kubwa. Yaani kwa mpira huu tarehe 12 tunachezea.
Kiachana na Dumbia, pengine kiwango cha mchezaji gani mpya ambacho unaona kimekuvutia?
Namba 11 yule.
Yule anayevaa namba
Yule Karesto, yule mtu. Yaani katika usajili namba 11 yule.
Kama Ruiz Jose Miquissone mle mle.
Yule fresh. Unaona ino Luemba mwanzoni watu walikuwa muamini. Hiyo ndo namba yake anayocheza.
Lakini
Kwa changamoto ya kocha, na hii kocha akiona aifanyie kazi kwamba kuna baadhi ya wachezaji anaforce wacheze namba ambazo sio zao. Loemba anachezesha namba ambayo sio yao. Mpanzu amepotea leo kwa sababu anacheza namba ambayo sio ya kwake.
Kitu gani ambacho kimekufanya uhisi tarehe 12 mnachezea?
Performance ya wachezaji ndugu yangu. Hamna wachezaji wenye maamuzi pale. Dumbia amebaki yeye mwenyewe na golikipa. Anashindwa kufanya maamuzi, anatoa cross. Kazi ya goli. Unaona Mayele? Mayele kwa nini ni striker bora Afrika? Kwa sababu ni hajui chenga lakini ana maamuzi.
Ndio maana nasema
Tarehe 12 tunakalia babu. Yaani sisi wajitathmini viongozi. Kwa kiwango hiki tarehe 12 bora Selemani Mwalimu kuliko Dumbia. Yaani huyu ndo tuletee bwana.
Mambo yanabadilika.
Hayabadiliki bwana. Kwani mara ngapi? Mechi ngapi Dumbia amecheza? Mechi ngapi? Amefunga goli ngapi? Hata huyo ni striker.
Ana goli mbili.
Haya, amepiga shuti golini goli ngapi?
Kichwa kainama.
Amepiga shuti golini ngapi? Amepiga attempt ya kichwa golini ngapi? Hamna kitu. Yule bana, yule ni mchezaji wa mchongo bana. Sikiliza.
Anatoa hela.
Sikiliza. Mo kazungumza pale ukweli. Kuna watu hawajamuelewa kwamba kwa watu wanaoikwamisha Simba ataweka pending, na hicho ndo kinachotakiwa. Kuna watu pale wanasajilia sijui majina, sijui wanawatoa wapi wachezaji. Kuna watu pale na hisi wanagawana mishahara na wachezaji.
Kiufupi, wewe binafsi hujaridhishwa na usajili mpaka sasa?
Alijafungwa, hatujachelewa. Kuna watu pale wapewe thank you. Sawa?
Madumbi akiwezekana?
Aachwe tu. Tuletewe mapema.
Mbona mapema baba?
Mapema bwana. Msimu huu wana Simba hatutaki maumivu. Msimu huu wana Simba ndio msimu wa sisi faraja, lakini leo tunatoka na huzuni ndugu yangu. Watuletee wachezaji wenye quality, wachezaji super. Dumbia ana uwezo lakini ana uwezo wa kuchezea Simba. Yaani ni mchezaji lakini ana quality ya kuchezea Simba. Si ndugu yangu?
Kama Simba ina quality na wachezaji wake.
Na kuna wachezaji wengine, kuna wachezaji wazawa wanapewa priority kubwa kuliko wazawa wengine. Kuna mchezaji kama Mligo, Mligo bado hana quality ya kuchezea Simba. Kuna mchezaji kama huyu nani huyu aliyekuwa anacheza namba 4 nani yule huyu? Anacheza namba 6 kiungo. Hana quality za kuchezea Simba. Waangalie wachezaji. Mbona Azam ana wini? Mbona Azam anachukua wachezaji wazuri? Bora tuchukue mastriker wengine bwana. Dumbia bado hatoshi. Mtu anayemsifia Dumbia huyo hajui mpira.
Bwana, turudi kwenye tamasha. Semaji kaingia na mnyama Simba.
Msemaji, yani mimi nakwambia kwa watu wanaopata maumivu ni msemaji. Ana ubunifu, creativity yake ni kubwa, lakini sasa anaangushwa na timu. Angalia, Ally Kamwe yule angekuwa ndo mchezaji wa Simba kwa akili aliyokuwa nayo. Oya, Ally Kamwe angekuwa anasifika.
Pengine ulitegemea semaji kuingia na mnyama aina ya Simba leo?
Sikutegemea. Hiyo ni surprise. Yaani tamasha hili la leo si tumeenjoy kwa maandalizi, ila sio kwa mpira. Yaani sisi tumeenjoy kwa maandalizi ya tamasha, ila sio mpira. Simba imefanya tamasha kubwa sana, hata Afrika hakuna, Afrika nzima. Lakini sisi hatutaki matamasha. Tamasha halileti ubingwa wa
kiwango cha Alikiba.
Alikiba King, yule King. Yule King. King Kiba ameperform vizuri. Yaani in short ameperform.
Kiba
Yaani
Nani bana? Umesikia?
Ukweli. Yaani hiyo unaona wanayanga. Hiyo ndio tofauti wa wana Simba na wana Yanga. Wana Yanga wamenyooka. Ili na sisi tupate mafanikio tunyooke. Tunyooke.
Yaani
kama mchezaji hatoshi Simba aondoke.
Dirisha halijafungwa.
Yai bovu linasemwa.
Huyu mchezaji, yaani niambie ukweli. Huyu hawa wachezaji wa kushindana wa kina Zamalek.
Bwana, kwa namna ambavyo pengine unatazamia msimu unaofuata, mna mashindano mengi hapo mbeleni mnacheza. Tumemwona leo tajiri amezungumza kwamba kuna usajili bado. Ni mchezaji gani ambaye unamtamani sana kama itapata nafasi ya ongeza? Ni Ufesi.
Kiukweli ni vile vile tu. Watu walisema Faisal wanataka
Faisali, Faisali, lakini mimi binafsi Faisali ni mchezaji anayelinga sana. Yaani tuachane naye huyo Faisali. Sisi tunahitaji
Faisali wachane naye. Faisali wachane naye.
Sikiliza. Faisali ni mzuri. Faisali sio mfano mzuri. Lakini sisi Simba tunahitaji wachezaji wa kutuletea matokeo. Sijamsemea mbovu. Sijasema